Well, let us say well, ni God mase. Mnasemaje kwa hiyo Kiswahili huko nai? Ni God maze. Ni God maze. We. Ina imenibamba. Our King David. We, ile jua iko hapa hivi. Imagine ni saa 3 inaelekea. Wacheni tuseme ni God maze. Ni God maze. Senior David, King David amechomoka kama chomoraita. Amechomoka kama stima hua. Just kama stima tu. Yani mbio hua. I just love that. By the way, nani ame notice nani? Anaitwa nani? OCS Bonoko huyu. Nani ame notice vile ameshtuka? Ha? Nani ame notice ameshutuka vile Senior David ameenda na simu? Kwa sababu mumesikia akisema mnajua ile simu yetu iko na conversation. Mumemsikia akisema hivyo? Hey jamani. Sasa hiyo Senior David akichukua hiyo simu aende afungue na ingie ndani afanye ile conversation. Mumesikia huyu mtu mpaka anajua Charles. Niliwaambia Charles ndio nini, ndio dereva wao pale hivyo. And I think wakati Charles alienda kwa hao macriminal, alienda akaonyeshwa hiyo police station na Bravo. Na sasa wakati ameenda pale ndio wakaenda wakapatana huko. Wanajua baka Charles, wanajua na ndio hata ndio walikuwa wanasema huyu msichana wa kazi, tuende tukachukue msichana wa kazi huyu Kibeti Bonoko huyu, the village boy. He? Alafu wanashinda wakisema, hata nilisema Sisini angewauliza which ladies, which women. Juu anashinda akimwambia ati nyinyi mnakuwa mmekontroliwa na wanawake. Wanawake wakisema endeni muue ule mnaua ati ndio muwa please. Which women are we? Which women? Hey, these people, they are not even thinking. Their capacity of thinking is very low. Hata afadhali mtoto wa kindergarten. I'm telling you now, wow. These people are not even thinking. Oh, msijali na msikuwe distracted na background yangu. Leo kuna jua ile mjaiona. Nje kwa balcony jua limejaa. Kila mahali jua limejaa, everywhere. Mpaka jua inachoma mtu mpaka leo sasa tutakuwa na ile inaitwa vitamin D. Tutakuwa sasa nini brownie, inaitwa brownie, ama ile ka black beauty sasa. Sasa hii ndio kala yetu inarudingi sasa, ile inakuwa mzuri. Kifika winter tunakuwa white kama snow. Ehe, sasa hawa au kumbe huyu OCS, yani wamejisema bila kusema wanajisema, wamestuka ile mbaya sana. Naye huyu naye ni Mungu, walijileta wenyewe na wakajikoroga wenyewe. Sasa simu ishachukuliwa. Sasa hiyo simu vile imechukuliwa sasa kimewalatamba hata wao hata tu. Jesus, Jesus, kimewalamba. Yani nafurahia huyo Mungu wa Senior David sana. Huyu Mungu wa Senior David vile anakuwa mfupi lakini anachomokaga hata chini ya miguu yao. Huwa, alafu hakuna mtu anamfuataga. Mjue madhabahu, nini dhabihu inafanya kazi. See, that is God. Nao kwa hiyo simu ile mambo itapatikana ni mambo ya kimaajabu. Manake already wako na conversation. Yata mwenyewe amejisema OCS. Mumeona mpaka amejikuna kichwa, amejisikia sijui ajikune kwa mgongo, kwa sababu hii mambo ambayo hii conversation iko pale ni conversation ambaye ni mbaya, na ni conversation ambaye walikuwa wamepangia kumuua DCI Fred, vile walikuwa wamepanga vile watamumaliza, na vile hiyo conversation iko hapo ni ya kutoka kwa Charles na hawa kina hawa wanaitwa nani hawa? Hawa vipengere hawa wa pale nini? Wanaitwa aje huyu kina Stano ule right man wa Bravo. Na mimi sijui kwa nini, sijui kama huyu Bravo bado ako pale ndani ama bado ako mahali amewekwa hajatolewa, kwa sababu vile mambo iko mimi naona kama Bravo ako mahali ashaenda ama bado ameambiwa we tulia hapo hivyo kwanza tueliminate hawa ndio tufiche evidence. Lakini sasa aki watu wangu mkue nini, mkue rada. Watu wangu mkue rada. DCI Fred my darling, kuwa rada, kuwa rada kabisa. Senior David, King David, kuwa rada my darling. Kuwa rada.
Maanake ile mambo ambaye iko is not just mambo, ni mambo ambaye iko mbaya sana. But mimi niliwaambia at the end mtakuwa washindi. Hawa watu already Kibeti alijisema hawa watu ndio wamefanya tunafutwa kazi. Unasikia? Wameshafutwa kazi hawa. And then now sasa ile conversation iko pale, wanapanga vile watanini. Na Charles nao watu ni wajinga by the way. Hata wao ndio wanatupea direction. Eh? Yani wanapeana direction. Wamemtaja Charles, wakamtaja mfalme. So who doesn't know whom they are? Now we know these people whom they are. They are very bogus. They are very mafias. Oh my God, hiyo jua imewaka jamani. Hata macho ifunguki nakwambia. Halafu leo mpaka mtu anachange nguo sijui mara tatu. Leo nimechange sijui nguo mara ngapi. Nimechange. Ni vile tu singekuja hapa hivi nikiwa na bikini, nilikuwa nimelala nje. Ningekuja na bikini niwaonyeshe amni hapa kwetu saizi ni kama mtu ako kwa beach kidogo. Eh? Lakini Mungu naye ni wa maajabu sana. Eh? Yaani mimi nimependeshwa na hiyo mambo imefanyika saizi, na ndio nikasema hebu kwanza nitoe hii ka video. Saizi ni saa 3 kwetu inaelekea, ni saa 3, yes. Yeah, by the way ni saa 3 inaelekea na Kenya ni inaelekea saa 4 by the way. And I'm very glad. Hey, Senior David, congratulations. Aki Mungu akulinde kwa sababu yetu. Mungu akulinde kwa sababu ya familia yako. Mungu akulinde kwa sababu ya innocent people ambao they are suffering. Mungu akulinde ndio watu kama hawa hivi waaibike milele na milele. Mungu akulinde kwa sababu ya hawa mamafia. Kama ni OCPD, yani wamesikana wote. Yani hiyo simu sasa itatoa kila kitu, itatoa mpaka every evidence. I'm so glad. Sasa watu wangu, Mungu awabariki, mkuwe na siku njema, siku ya baraka, nai usiku mwema. Ni usiku mwema sasa, hata ni usiku. Mimi mwenyewe ndio naenda kuingia kwa kazi sasa. At least I'm so glad. Leo at least nilitoka asubuhi nikaweza kulala kidogo, nikaweza kurelax, alafu tena niende kazi ya usiku. Yes. Watu wangu, simulale vizuri na mfurahie Mungu. Leo nawaambia tu msherekee kwa sababu tumeona ushindi. Tunajua hawa watu yani wako na stress, lakini hii imebamba kama bambare.